Dickson Kabigumira Koloneli. Mimi nimesoma naye kuanzia primary.
Amen.
Alikuwa anapenda mchezaji mmoja anaitwa Joseph Kaniki. Kwa hiyo akanifanya na mimi niwe karibu naye. Lakini Alikuwa ni mwanafunzi mwenye akili nyingi darasani.
Amen.
Dickson Kabigumira alikuwa anakuwa wa kwanza, alikuwa hajawahi kuwa wa pili tokea tunaanza mpaka anamaliza.
Wow.
Yeye akasema mimi I want to be a servant of God. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Majina yangu naitwa Herman Kilenzi. Kuna nadhani Jumamosi iliyopita nilienda kumsalimia mdogo wangu. Kwa hiyo nilivyofika kule kuna dada mmoja anaitwa Violet. Kwa wakaja pale kutuombea, ndo akanipa habari za hili kanisa.
Amen.
Kwa ndo na mimi leo nikaja kujoin na nyinyi. Lakini Dickson Kabigumira Koloneli. Mimi nimesoma naye kuanzia primary.
Amen.
Na alikuwa rafiki yangu sana. Kwa yeye alikuwa tukiwa wadogo alikuwa anapenda sana mpira. Alikuwa anapenda mchezaji mmoja anaitwa Joseph Kaniki. Kwa hiyo akanifanya na mimi niwe karibu naye. Lakini Alikuwa ni mwanafunzi mwenye akili nyingi darasani.
Amen. Amen.
Dickson Kabigumira alikuwa anakuwa wa kwanza, alikuwa hajawahi kuwa wa pili tokea tunaanza mpaka anamaliza.
Wow.
Kwa hiyo lakini kubwa zaidi kuliko tukiwa darasa la 4 inatoa ushuhuda sasa. Alikuwa anakuja mwalimu mpaka bahati mbaya mwalimu alishafariki. Alikuwa anaitwa Akulina. Kwa sababu alikuwa na akili nyingi. Wote tulikuwa tunafikiri wakimuuliza unataka kuwa nani atasema engineer, lakini wengine wakatuuliza unataka kuwa nani, wengine madaktari. Yeye akasema mimi I want to be a servant of God.
Amen, amen, amen. Hallelujah.
Alivyosema hivyo, of course alivyokuja kufungua kanisa sasa alikuwa ananipigia simu ananiita sana nje kanisa, kwa sijai kuja. Sasa juzi nikakutana na dada yake ndo akaniambia habari njema za zinazopatikana hapa, nikasema nitakuja kusali na nyinyi.
Amen.
Lakini Dickson Kabigumira alikuwa rafiki yangu sana, tulipotezana tokea 2022. Akahama akaenda shule nyingine, lakini akaendelea kusimamia msimamo wake wa servant of God. Kwa unavyoona na kanisa hili ninasema ametimiza agano lake na Mungu.
Amen.